Kwa jinsi walivyotangulia kuelezea yale ambayo yametekelezwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Lakini namshukuru pia meya aliyekuwa wa chama kingine aliyeokoka na kurudi CCM. Ndugu zangu Wanasegerea na ndugu zangu wana Ilala, ameeleza wazi kwamba walipoingia madarakani na watu wa Dar es Salaam mkawachagua, kazi yao kubwa ilikuwa ni kuwakwamisha wana Dar es Salaam katika maendeleo. Nimesikitika sana kwa sababu nilikuwa ninajua hayo yanafanyika, lakini ninamshukuru huyu kwa sababu amekiri na ametubu. Naomba Mwenyezi Mungu amsamehe kweli kwa dhambi alizozifanya, na tuendelee kuwaombea wale ambao bado wanafikiria kwamba maendeleo maana yake ni vyama. Na ndiyo maana nimekuja hapa nimesema vyama vyote hoi. Ndugu zangu, tuko katika hatua nyingine ya kuja kuwaomba kura. Miaka 5 iliyopita tuliwaomba kura vile vile wana Dar es Salaam kwa hotuba iliyotolewa na aliyekuwa meya. Ninafikiri mmejifunza. Wangapi wamejifunza kutokana na hotuba hiyo? Mimi ndugu zangu, nimeishi Dar es Salaam miaka mingi sana. Miaka yangu nilipokuwa nikisoma chuo kikuu ni zaidi ya miaka 6-7. Yote nilikuwa Dar es Salaam kwa sababu nilisomea chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ujumlishe na miaka 5 nilipokuwa rais, karibu 5 kabla hatujahamia Dodoma, nilikuwa naishi Dar es Salaam. Ukijumlisha miaka hii yote utajikuta ni zaidi ya miaka 30 na kitu nimeyaishi maisha ya Dar es Salaam. Kwa hiyo shida za Dar es Salaam ninazifahamu. Matatizo ya wana Dar es Salaam, hata wenye maisha ya kweli, maisha ya chini, ninayafahamu. Lakini hata mke wangu amezaliwa Ukonga, baba yake alikuwa askari. Kwa hiyo mkiniona nafatafata amri, ni amri za baba yake. Ametangulia mbele ya haki na alikuwa FFU. Sasa uone nilienda kuoa kwenye kambi, mahali penye amri. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ndugu zangu, Dar es Salaam ninaijua. Nilipokuwa nikiomba urais na ahadi nilizokuwa nikizitoa, nilikuwa nina imani nazo kwamba wananchi wa Dar es Salaam, wananchi wa Ilala, wananchi wa Segerea, wananchi wa Ukonga wakitusikiliza, nataka kuibadilisha wilaya hii ya Ilala pamoja na Dar es Salaam yake yote. Hayo ndiyo yalikuwa malengo yangu, na hili nawaambia kwa uwazi bila kuwaficha ndugu zangu. Baada ya uchaguzi, yako maeneo mlipochagua wana CCM, lakini yako maeneo ambayo mliyachanganya. Mmemsikia Mheshimiwa Zungu, jimbo hili mlichanganya. Nasema uongo ndugu zangu? Mkawa mmenipa break ya kufanya kazi. Ni kama mmenichagua mimi nenda, halafu huku mmenifunga miguu. Hamkunipa uhuru wa kufanya kazi. Mimi ninafahamu maisha ya Wanasegerea yalivyokuwa. Ninafahamu mlivyokuwa mnahangaika kwenye daraja la Mbezi pale la Kinyerezi.
Lilikuwa kila mara likichukuliwa, baadaye tukaweka la Bailey Bridge la chuma, bado nalo wakati fulani ikanyesha mvua ikalisomba, watu wa kule wakawa wametenganishwa na watu wa huku. Barabara hii ya kwenda mpaka kule ilikuwa ni changarawe. Barabara ya kuteremka chini ilikuwa ni changarawe, tukaweka kilomita 10 za majaribio za water. Barabara hii yote haikuwa ya lami. Hata nyumba hizi zote, maendeleo ya vioski na maduka hayakuwepo. Nasema uongo ndugu zangu? Nasema uongo wanasegerea? Leo mabadiliko yamepatikana, lakini yamepatikana kwa shida sana, kwa sababu ukipeleka fedha kwenye halmashauri iliyokuwa ikiendeshwa na wenzetu wapinzani, wanapinga maendeleo, lakini mliwaweka ninyi. Hata ile stendi ya Mbezi Luis ilichukua miaka kadhaa kumpata mkandarasi, ilibidi niingilie kati kwa kulazimisha. Sasa ninajua wanasegerea, wana Ukonga, wana Ilala, mmejifunza vya kutosha. Kufanya kosa ni kosa, lakini kurudia kosa ni kosa kubwa. Ninawaomba katika miaka yangu mitano iliyobaki, mnipe kura nyingi za kutosha, lakini mnichagulie waheshimiwa wabunge hawa wa CCM, lakini mniletee waheshimiwa madiwani, alafu muje mniulize kitu gani kimekwama kukitekeleza. Na mimi ninawaomba Watanzania wote, vyama vyote, ndugu zangu, maendeleo hayana chama, maendeleo hayana kabila. Ninajua maeneo haya kwa mfano ya Ukonga, Wakurya wako wengi. Nasema uongo? Amang'ana mbuya au amang'ana gasarikire. Ninajua hata Wachaga wako hapa, Shimboni Mai, Shimboni Shavo. Ninajua hata Wapare wapo, Urewedi, Nyamathi kintu kintu ni Mshombe. Hata Wagogo hapa wapo, Mbukweni, Masinduka, Mkuliachi, Badodo. Hata Wasukuma wapo, Mwadera wango baba, Mlemora. Hata Wazalamu wapo, wao ni Asalamu. Kila kabila liko hapa. Hata wa Mtwara wapo, Mtwara Kuchere. Unaweza ukaiona Tanzania ilivyo. Na ndiyo maana ninakuja hapa ndugu zangu kuwaomba sana, tujenge umoja wetu. Taifa letu hili wanalionea gere wengi, na nitawaambia kwa nini wanalionea gere. Kwenye miaka ya nyuma 1885 mataifa ya Afrika yaligawiwa kwa wazungu, yakagawanywa kila kipande. Sisi kuna wakati tulitawaliwa na Wajerumani, baadaye tukatawaliwa na Waingereza. Miaka mingi tulikuwa wapagasi, tulikuwa vibarua wao. Ikatengenezwa Tanzania kama eneo la kutengeneza raw material. Ukilima katani iende kwenye viwanda vyao kule wakatengeneza ajira. Ukilima pamba utasafirisha pamba kupeleka Ulaya, na soko lilikuwa kule Manchester. Ukishapeleka bidhaa yako raw material, umeshapeleka ajira kwao. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliposhika madaraka mwaka 61 alikuwa na kazi moja kubwa ya kulijenga taifa kama taifa. Tanzania tuna makabila zaidi ya 121. Usipojenga utaifa, taifa lile haliwezi likasurvive.
Na ndiyo maana mmekuwa mkiona vinchi vingine unakuta makabila ni mawili au makabila matatu, lakini wanagombana. Tunamshukuru sana baba wa taifa, alilijenga taifa la Tanzania. Na katika kulijenga akaamua kuungana na Zanzibar, ndipo Tanzania ikaundwa. Tumeenda katika utaratibu huo. Lengo lilikuwa ni kulijenga kwanza taifa. Kila Mtanzania atambue kwamba yeye yuko kwenye taifa huru. Kuwa huru ni kitu kimoja, lakini kuwa huru kiuchumi nalo ni swala jingine. Baba wa taifa ameingia, amefanya kazi miaka yake zaidi ya 20 na kitu. Tukaingia kwenye vita vya Uganda, uchumi wa nchi yetu ukashuka chini. Kwa wazee waliopo kwenye miaka hiyo ya 78, 79 wanafahamu, hata ungeshikwa na Sportsman au Colgate ungeambiwa mlanguzi. Baada ya Nyerere akaja mzee Luksa, amekaa miaka yake 10 akaendelea kulijenga taifa na kuimarisha uchumi wa taifa kwa utandawazi. Ametoka Mwinyi akaja marehemu mzee Mkapa, miaka yake 10 ameendelea kulijenga taifa na uchumi wa nchi. Na katika kipindi chake ndipo tuliposamehewa madeni kwenye mpango ulioitwa HIPC. Mimi nilifanya kazi na mzee Mkapa kama waziri wa ujenzi miaka yake yote 10. Ninafahamu jinsi tulivyoanza kupanga mipango. Mimi nilikuwa wizara ya ujenzi. Ninafahamu ni kwa namna gani nchi nzima haikuwa na barabara za lami. Barabara ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara hapakuwa na lami. Watu walikuwa wanamaliza zaidi ya wiki 2, wiki 3 njiani. Ninafahamu kutoka Dar es Salaam Morogoro pale, ukishatoka Dodoma palikuwa hakuna lami mpaka Mwanza boda. Lami ilikuwa ni kilomita 101 tu mpaka kwenye mpaka wa Mwanza na Shinyanga. Maeneo mengi yote hayakuwa na barabara za lami. Baada ya mzee Mkapa miaka yake kuisha, akaingia mzee Kikwete. Mimi pia nilikuwa waziri katika serikali ya Kikwete. Ninafahamu changamoto alizozifanya katika kulijenga taifa hili. Wala sikujua mimi kwamba siku moja nitakuwa rais, na wala sikutegemea kuwa rais. Baada ya Kikwete, aliyefuata ni Magufuli. Nimefanya kazi katika kipindi changu cha miaka 5, na kwa sababu urais ule niliupata bila kutumwa mtu, bila kuhonga, mimi nilijua Mungu ndiye amenipa hii kazi kama sadaka ya kuwafanizia kazi wa Tanzania. Na huo